Once again.
Naifungua dunia, tunaona kuna marafiki wawili hapa. Mmoja anakwenda kwa jina la Nelson na mwingine anakwenda kwa jina la Kenny. Ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Na leo Nelson alikuwa akimwambia rafiki yake kwamba amepata mchumba ambaye amejikuta anampenda kweli. Ni mchumba ambaye ndani ya siku chache amejikuta amempenda. Usiniambie guy, umepata mtu ambaye unampenda? Nionyeshe, tulia, nisiandikie mate, acha niandikie wino. Basi mshikaji akawa anamuonesha mwenzake mchumba ambaye amempata. Mshikaji kuangalia, jamani wao, kuba babake mwanangu umeotea. Yaani mtoto ni mkali vibaya mno. Mimi nilikwambia guy, mimi kwenye kuchagua niko vizuri. Tulikutana naye Instagram huko Facebook. Wachumba wa Instagram Facebook wao sio watu kabisa, hamna guy. Huyu ni mwanamke mzuri na ananifaa. Hata the way tu anavyozungumza anaonekana ni mkweli. Ijapokuwa tumekutana Facebook huko Instagram, lakini tunaelewana vizuri. Ni mwanamke mzuri. Lakini rafiki yake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson alikuwa akipinga kwamba hii sio nzuri bana. Wachumba wa huko Instagram Facebook sio wazuri. Lakini msubiri kwanza, hem nionyeshe kwa mara ya mwisho, labda nimemuona mara moja tu ndio maana nimemhisi vibaya. Mshikaji kamwangalia, kamzumu, kamwanzumu, kaona kazi ipo sawa. Lakini mabinti kama hawa uongo unakuwa ni mwingi sana. Mabinti wa Instagram, leta simu yangu bana, umeshaanza kunipaka mambo ya ajabu. Ni kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenny alikuwa akimshauri mwenzake kwamba ni kweli amepata mchumba ambaye anampenda, lakini mademu huko Instagram sijui Facebook inakuwa ni kipengele kweli, kwa sababu filter nyingi alafu uongo ni mwingi vibaya mno. Lakini mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson alimhakikishia rafiki yake kwamba yule ni binti bora. Basi mshikaji ikabidi aweze kumsupport tu mwanaye kwamba ni fresh pesha lolo, kama umempenda udem mbona chikopa tu fresh mimi na kusapoti kikubwa tu inabidi uweze kutumia akili kubwa sana kutengeneza mahusiano naye. Na binti mwenyewe ndio huyo hapa, anakwenda kwa jina la Ama. Ni binti ambaye anajishaua vibaya mno kwenye mitandao ya kijamii. Na hapo alipo alikuwa akiongea video call na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson. Anajishebedua, anajishaua, na alikuwa akimwambia kwamba nipo kwenye gari yangu baby, nitumie walau pesa ya mafuta. Na mshikaji anatuma bana, kwa sababu anampenda kweli huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Mabusu ni kama yote, penzi limenoga, lakini utoka uamini kuna bidada katimba anakwenda kwa jina la Ikena. Huyu hapa ndo mdogo wa Dunga Mawe. Basi bidada mdogo mdogo akawa anashuka. We mpumbavu nini? Yaani muda wote umekaa na vifaa vyangu vya kazi, si ndio? Na hujalipia tofauti na kile ambacho tulielewana. Si tulikubaliana kabisa ni dakika 30. Lakini kwani shida iko wapi jamani? Basi bidada akawa anatoa wigi. Hey. Hey, utoka uamini ni kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama maisha yake ni magumu, kumbe anajifanya eti mtoto wa kitajiri, anamiliki gari, anamwomba mshikaji hela ya mafuta, kumbe hamna kazi. Nguo zote ambazo amevaa, sijui viatu mpaka wigi amekodisha kwa huyu dada, na gari tu aliomba aweze kuingia kuweza kujisnap humo kubababake. Ndio maana unaambiwa bana, mademu wa Facebook, Instagram huko sio wa kuamini. Ndio hivyo, huyu dada maisha yake ndo haya hapa. Mtani ni mkorofi vibaya mno, anapiga mpaka wanaume, anajifanya sister duka kwenye mitandao ya kijamii, lakini mtani anagonga mpaka wanaume, tena vidume vishababi, anatembeza mtimbo. Huyu dada ni wa moto vibaya mno, lakini ukimkuta anaongea na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson, oya, utasema mtoto huyu hapa umepata. Bidada anajishebedua mpaka huyu mdogo wa Dunga Mawe anabaki anamshangaa, kwa sababu mtoto wa kike yani anajishebedua vibaya mno, na muda wote anamuomba tu pesa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson, na dakika zake zikiisha za kutumia nguo lazima udada anyang'anye nguo zake. Muda umekwisha bana, uruhusiwi kuendelea kuongea, lakini bidada alikuwa tayari ameshakata simu, so mshikaji hicho kitendo hakuona. Huku upande wa nyumbani kwa kina mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson, utoka uamini kuna ugeni. Jamani, mbona pazuri hivi? Usiniambie kwamba mimi na mume wangu ndo tutakuwa tunakaa hapa. Mpaka bishangazi akabaki anamshangaa. Huyu bishangazi bana ndo madhake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson. Jamani, najisikia furaha jamani, hatimaye sasa nimefika kwenye nyumba ya mume wangu. Jamani, natamani kumuona mume wangu huyo anakuja. Basi mshikaji kambusu mama yake pale. Sijapenda bana, hujaja kutupokea. Ilitakiwa uje kutupokea, lakini no problem, mama wangu umefika. Akabadilika, kalikuwa happy vibaya mno. Mshikaji akabaki anamshangaa, mbona anakenua kenua meno? Ana vidoti amepakapaka ovyo ovyo. Vipi mama, huyu ni nani? Nimekuletea mke. Mke? Ndio, nimekuletea mke. Ndio huyo hapa. Mzunguka akuone. Basi kabidada kaka anazunguka pale. Hakana hata nyashi. Kana cheka cheka tu muda wote, hakana hata nyashi. Wadada wenye hawana nyashi kwa kucheka cheka. Kwa huyu ndo mke ambaye umenitafutia mimi. Ndio mimi ndo mke, ndo mimi hapa.
Mwamba kabaki anashangaa, mke wako nani? Mtu mwenyewe huna hata nyashi. Mimi nianze kuwa na wewe ni jambo ambalo haliwezekani. Jiniazi mwenyewe hawezi hata kukupenda. Martha kabaki anashangaa, kwani nyashi ndo nini? Nyashi ndo kila kitu mama, nyashi ndo habari ya mjini. Mtu hana hata nyashi alafu unaanza kuniletea mimi. Anajipakapaka hajui hata kupaka lipstick. Walau hata angejua hata kupaka lipstick. Yaani amekaa ovyo ovyo. Jamani mwanangu, kwani shida iko wapi? Kila kitu kitakaa sawa. Amekulia kijijini, sasa hivi yuko mjini, mambo yatakaa sawa. Ndio, mambo yatakuwa sawa. Lakini mshikaji alikuwa akipinga, hawezi kumuoa dada. Na huyu dada anakwenda kwa jina la Tomiwa. Mshikaji hajampenda hata kidogo, kwa sababu huyu dada amekaa kishamba shamba, amekaa kijijini kijijini. Na ukiachilia ni kwamba huyu dada amekaa kijijini, ni kwamba mshikaji ana mwanamke wake ambaye anampenda, ni yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Mimi kiukweli mama, utajua kwa kumpeleka huyo mwanamke, ila mimi siwezi nikaishi na huyo mwanamke. Ngoja mimi niende zangu chumbani. Mfuate huko, mfuate huko. Namfuata mama mkwe, namfuata. Wewe ukinifuata nitakupasua, nitakugonga ngumi za kila rangi. Lakini mume wangu. Basi kabidada kaka namfuata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson. Ni wakati mwingine saa sita sita hivi saa saba mshikaji alikuwa amelala zake, na huyu bidada akawa ametimba hapa. Jamani, hichi kimwanaume kizuri jamani, huyu mama kanitafutia mume mzuri jamani. Cheki lilivyojazia, linaonekana ni shababi kabisa hili. Basi kabidada kaka na nyata, hakana hata nyashi cheki. Sijui alipigwa malungu huko nyuma, sijui alipigwa mabanzi. Ni zigili mbaa, hana nyashi kabisa. Basi kaka na kaa zake pale, alafu kaka nampapasa mshikaji. Oh jamani, najisikia raha. Wewe toka. Wewe pumbavu nini? Nini ambacho kimekuleta hapa? Nini ambacho kimekuleta? Unaanzaje kuja chumbani kwangu na kwenye kitanda changu bila permission yangu? Jamani mimi kiukweli mimi si mke wako, hamna cha mke hapo, jichenge hapa. Mshikaji akawa anamtimua dada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa kwa sababu ni mwanamke ambaye hajampenda hata kidogo. Nitakugonga viganja, nitakuchapa na malapa. Mshikaji kachukua raba pale. Nitakupasua, nitakupiga kama nahitaji kuweza kumpiga kwenye tumakalio, sijui ni tumakalio, sijui ni tunini. Nitakugonga mpumbavu mkubwa wewe. Tena ukome kuingia chumbani kwangu. Unikome. Kama ambavyo umekoma kunyonya ziwa la mamako. Jamani na wewe, kwani mimi shida nini? Au kwa kuwa sina nyashi? Hata kama sina nyashi, nina kifua na kinyashi kwa mbali vipi unakionaje? Mtoto kifua, mtoto kifua, ndakupiga na hili lapa pumbavu wewe. Ah jamani acha hizo jamani. Mimi nina kifua. Hata kama sina nyashi nina kifua, lakini mshikaji alikuwa akimtimua. Nitokee hapa. Alimpiga na lapa pumbavu wewe. Unaniletea vifua, nani amekwambia anataka vifua? Vifua mpelekee Diamond. Maana hata Zuchu anajisifiaga kifua, ndo mpelekeni Diamond huko. Basi mshikaji alichokifanya, ikabidi aweze kumpigia simu ule mchumba wake wa mtandaoni ambaye anakwenda kwa jina la Ama, na alimuomba kweli aje nyumbani kwake kwa sababu kuna tatizo. Mamake akamletea mchumba ambaye yeye hampendi na mwanamke ambaye anampenda ni huyu dada. Huyu dada alikuwa akigoma, lakini mshikaji ilibidi aweze kumbembeleza. Na utoka uamini, bidada alikubali kuja nyumbani kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson. Na mwamba hakuamini. Jamani mambo. Ah, mshikaji aamini, anasema sasa mtoto ametimba. Mtoto ambaye mshikaji amezoea kumuona tu kwenye mitandao ya kijamii. Makumbato ndo kitu ambacho kiliendelea pale. Mshikaji alijisikia faraja kweli kumuona huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Na bidada usiseme, alijisikia happy vibaya mno. Karibu sana nyumbani kwangu. Bidada kabaki anashangaa, kwa hapa ndo nyumbani kwako? Ndio nyumbani kwangu. Yaani nyumba yote ni ya kwako wewe, unanishangaza mimi. Yaani nyumba yako? Ndio ni nyumba yangu. Vipi mbona unaishangaa? Ni ya kawaida sana. Hapana. Bidada kabaki anashangaa. Ikabidi avue na kiatu na wigi katupia pembeni. Haamini kwamba yeye amekuja na anakuja kuishi kwenye huu mjengo. Jamani hii nyumba ni ya kwako? Kwa hiyo nyumba manake ndo tutaishi wote hapa mimi na wewe. Ndio, yani hapa mimi na wewe. Vipi mbona unashangaa? Ni kwamba bidada alikuwa akishangaa. Mwamba anamshangaa bidada. Kwa nini anashangaa? Kwa sababu anajua huyu dada ni mtu maarufu, alafu pia ni binti ambaye anatokea familia ya kitajiri na familia yake inapatikana huko nchini Marekani. Basi mshikaji akamwambia twenzao bana, acha kushangaa shangaa bana. Basi mdogo mdogo wakawa wanaenda zao chumbani. Kitu kingine kilichomshangaza mshikaji, cheki bidada analia mikono. Mwamba kabaki anashangaa, mbona wadada wa Marekani wanaliaga vijiko, visu, nini uma? We vipi mbona unalia mikono? Bidada ndo nimezoea. Basi bana, walipiga stori za hapa na pale kati ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Kabidada muda wote kanajisifia tu mbele ya mshikaji, kanajiita eti kenyewe ni katoto ka Marekani. Wazazi wake, babake na mamake wote ni wa nchini Marekani. Yaani kenyewe kamekulia Marekani. Hapa Nigeria kalikuja tu kwa sababu ya kuja kufanya kazi baada ya kumaliza masomo yake. Na basi bana, ni wakati mwingine bidada alikuwa akifungua zake mlango na utoka uamini, bishangazi alitimba na binti ambaye anakwenda kwa jina la Tumiwa.
Wewe ni nani? Au wewe ndo yule mwanamke ambaye mwanangu alisema kwamba utakuja? Ndiyo mama, ni mimi hapa. Mimi ndo mchumba wake na Nelson, lakini mimi ndo mke wake. Tena mke wa ndoa kabisa, lakini aliniambia hakupendi na ndo maana kaniambia mimi nije hapa. Hakupendi hivyo, ndo maana kaniita mimi hapa. Huyu binti likamshuka na muda si mrefu mwamba kashuka. Ehe mama, huyu hapa ndo mwanamke ambaye nilikuwa nakwambia kwamba ndo mwanamke ambaye nampenda. Hichi ndo chombo, emzunguka muoneshe mama nyashi. Ah, mama kashangaa, nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi. Ona huko nyashi mama, mbona unajificha? Ona mtoto huyo, ona kala yake, ona anavyopendeza. Huyu ndo mwanamke ambaye anafaa kuolewa na mimi, mwanamke ambaye tukizaa mtoto anatoka mtoto anayeeleweka. So unanipa mwanamke ambaye tukizaa mtoto tunaongeza wingi wa wabaya hapa duniani. Huyu ndo mwanamke ambaye ananifaa. Hiki ndo chombo. Lakini mwanangu, kwamba mimi nimekutafutia mwanamke mbaya? Hakuna kama mwanamke. Ah, mama huyu ni mbaya. Huyu ana nyashi mama. Ana nyashi kabisa. Kwani nyashi ndo nini? Nyashi ndo kila kitu mama. Wewe ni chombo kilichotulia. Hii takataka yako itafute kwa kuipeleka, kwa sababu sio mwanamke ambaye ananifaa mamangu. Huwezi ukanichagulia mwanamke. Kwa hiyo unanitukana, si ndio? Unanitukana mimi? Tutaona kama hicho kidemu chako kinajua kupika. Basi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa alipika msosi. Leo nimewapikia msosi, nahitaji muweze kuenjoy. Enjoy ni msosi. Basi mdogo mdogo Madha akawa anakula msosi ambao umepikwa na Tomiwa. Kuonja. Madha kabaki anashangaa, akajikuta ametema na kutema mpaka mwamba akupenda kabisa msosi ambao umepikwa na Tomiwa. Unapikaje chakula kama hiki? Jamani, kwani kibaya? Ndio, chakula ni kibaya. Yaani hakina ladha yoyote. Sijapenda. Ndio, chakula ni kibaya. Kila mtu alipinga chakula ambacho alipika bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa. Bora tu angepika mchumba wangu, ndio najua kupika. Yaani mimi sijapenda hiki chakula hata kidogo. Bibi, nenda katupikie tambi tuweze kula hapa, maana najua unajua kupika. Bidada akasema yes, yes, hakuna shida, no problem. Ni kweli bana. Huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama anajua kupika. Ni binti wa mtaani, kila kitu amejifunza, lakini kitu ambacho kinamsumbuka kupika siku zote ni tambi. Lakini kwake sio kesi. Alimpigia simu rafiki yake na akamwomba aweze kumtumia video ya maelekezo ya kuweza kupika tambi. Basi rafiki yake kamtumia, na bidada akachukua tambi pale, kwa kuwa anajua kupika, ijapokuwa tambi ndo zinamsumbuaga, katumia ile video katengeneza kitu bana. Na walipofika mezani, hutokaa uamini, sifa ni kama zote. Madha anamsifia muda wote bidada na mshikaji ndo usiseme. Na wakati wa usiku, wakati wa kupumzika, mwamba alizidi kumtupia sifa kama zote mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Ama, kwa sababu alikuwa ni fundi wa kupika vibaya mno. Leo ameonyesha kitu kikubwa sana kwa mamangu kwamba ni binti bora kuliko yule binti ambaye alituletea. Na wakati mwingine binti alikuwa akitwanga twanga vitu fulani hivi, anatwanga ugali wa muogo, anahitaji kuweza kupika ugali wa muogo. Muda si mrefu bishanga za katimba, akabaki anashangaa, wewe yani pisikali kutoka Instagramu unatwanga? Ndiyo mama. Nani kakufundisha kufanya hivyo? Martha alikuwa akishangaa. Alijua huyu binti labda ni slay queen, yani ni binti ambaye wa kuwanyanda nyanda, kumbe binti hata kazi ngumu anafanya. Jamani, kuwa taratibu mwanangu, usije ukaumie. Martha alivutiwa na namna ambavyo binti amekuwa ni binti ambaye achagui kazi. Na wakati wa mezani baada ya chakula kuweza kupikwa, kuba babake. Ah, mtoto unajua wewe. Walikuwa wakimsifia tu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Jamani, sikutegemea kama utakuwa ni fundi wa kupika hivi. Vibaya mno. Angalia kwenye simu yako, kuna kitu nimekutumia kama zawadi kwa sababu umenifurahisha leo. Basi bidada akasema hakuna shida, ngoja nicheki. Basi mdogo mdogo bidada akawa anaangalia mshikaji nini ambacho kamtumia. Bidada alishtuka pale. Mambo akasema shida nini, tatizo nini? Vipi, kuna tatizo? Kanitumia hela nyingi mpaka nimepagawa. Na mshikaji akuishia hapo tu, akawa anamtunza mtoto wa kike. Amependa. Huyu binti ni binti bora kweli. Hata mshikaji hakutegemea. Alijua binti ni slay queen kwa sababu ametokea Marekani, lakini kumbe binti ni wa mtaani, anajua kufanya kazi zote. Huyu sasa ambaye ametolewa kijijini, muda wote ni analala tu. Hawa ndo wale wazembe wa kijijini. Mother anatoka haamini. Hii kitoto nimekitoa kijijini alafu kinakuja kulalala hapa. Basi mdogo mdogo Martha akawa anaingia jikoni. Binti kalala tu. Martha alitoka kwa hasira vibaya mno. Hivi una akili timamu? Unajitambua kweli? Yaani unalala mchana kabisa na vyombo ni vichafu. Kwani mama shida iko wapi jamani? Tunatona kwenye usingizi. Nyoko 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 nyoko. Kasafishe vyombo. Wewe ni mpumbavu nini? Umekuja kulalala hapa. Unazingua bana kitu ambacho unakifanya. Inabidi unakuwa msafi. Vyombo vikiwa vichafu unaosha na sawa sawa. Nimekuelewa. Basi mdogo mdogo dada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa akawa anaelekea zake jikoni kwenda kusafisha vyombo kama ambavyo Bishangazi alikuwa amemwelekeza kwamba hawezi kufanya hivyo. Ni kweli huyu dada ni mchafu vibaya mno. Cheke jiko lilivyokuwa chafu, mavyombo aliyopikiwa ugali kule, mamilenda manini, yani kila kitu ni zagala zagala, yani ni ovyo ovyo. Akasonya tu pale, mimi siwezi kuosha vyombo hivi.
Yaani wamenifanya mimi ndo kama mfanyakazi wa ndani, alafu kile kidemu kingine kile kiama eti chenye ndo kinaenda kulala na mwanaume. Siwezi kufanya huu upumbavu, siwezi kufanya huu ujinga. Ataosha vyombo mbwa, labda aje aoshe hicho kidemu chao ndo kije kioshe vyombo hapa, so mimi. Lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama alikuwa akisafisha nyumba. Yule dada kwa kuwa ni mvivu, yeye akawa anafanya hivyo, hakujali kabisa yale. Madha akilishuhudia hilo, anaona mbona kama hichi ndo chombo, mbona kama huyu ndo anajua anachokifanya. Binti msafi, binti anajua kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kuweza kufanya. Yaani kiujumla ni wife material. Wakati mwingine bidada alikuwa akiingia jikoni, lakini alikuta jikoni moshi ni mkali. Yule dada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa alikuwa amekizagaza kwa jikoni, alihitaji sijui kulipua jiko, kapika vitu alafu kasahau kule kule. Ni mlalavi kiujumla. Amka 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 amka. Hivi una akili timamu kweli wewe? Bidada akawa anashtuka pale. Wewe vipi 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 tena? Yaani unataka kutulipua humu ndani, si ndio? Unataka kutuchoma, ndio kitu ambacho unahitaji kufanya. Ni wewe. Yaani ni wewe. Ndio ni wewe. Yaani kwa maana hiyo wewe ndio umekuja kuniamsha mimi hapa, si ndio? Unanitafuta cha rohoni. Unataka nikufanyie kitu kibaya, si ndio? Kapaka. Malaya malaya mjinga mjinga ambaye umekuja kuingilia ndoa yangu. Imefikia hatua unaanza kunipangia mpaka muda wa kulala, si ndio? Unaanza kunipanda kichwani. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, we malaya. Ni lazima utaondoka humu ndani. Bila akawa na mzumo. Unaniita mimi kama malaya? Unajua kwamba mimi napigaga mpaka wanaume? Bidada kamsogelea. Unataka kunifanya nini? Nini ambacho utanifanya? Bidada kakazumu, kuba babaki kakashikilia kakatupa chini pale. Alianza kutembeza mtimbo.
Ui, ngufwa, ayo, wananiua.
We mpumbavu nini? Na kalikuja kusemelea kwa bishangazi bana. Amenipiga mimi, amenitembezea mtimbo chake nilivyovimba. Anapiga huyo wewe. Bidada anamzoom tu. Kanipiga hata hajaangalia anapopiga, anapiga tu kiukweli mimi nimeumia, kiukweli mimi lazima tumrudishie. Bishangazi akabaki anashangaa. Una hakika kweli kakupiga huyo? Yaani una hakika kweli amekupiga? Jamani mkwe, vipi ni kweli umempiga mwenzio? Mshikaji akasema, mama, swali gani hilo ambalo unamuuliza mchumbangu? Yaani ukimwangalia mchumbangu anaweza akampiga wewe binti. Yaani mchumbangu alivyokuwa laini laini, mtoto wa mjini wa Marekani, aende akampiga wewe binti wa kijijini, ni jambo ambalo haliwezekani mamangu. Huyo sijui amepigwa na nani, itakuwa amepigwa na watu zaidi ya 20. Mtu mmoja hawezi kumpiga hivyo. Kuona kitetea hicho ni kwamba kila mtu amepinga bana. Hakuna mtu ambaye anaamini kama huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Ama anaweza akampiga mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa. Ni wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa akibonga na simu. Utoka uamini. Huyu dada na mdogo wake ambaye anaumwa kweli. Na alikuwa akimwahidi kwamba wala usijali, nitakutumia hiyo pesa muda sio mrefu. Wewe nipatie siku mbili tu ama siku moja, nitakutumia hiyo pesa ya matibabu. Bidada na ndugu yake ambaye anaumwa kweli na ni mdogo wake kabisa. Na muda si mrefu mshikaji akawa na timba, na kitu kilichomshangaza ni kumuona bidada akiwa kwenye hii hali. Hayupo kwenye hali nzuri hata kidogo. Vipi baby, kuna shida? Na mbona kama unaonekana ulikuwa ukilia? Kama kuna tatizo zungumza na mimi eti. Zungumza na mimi au ngoja nikupe kitu. Mwemba kachukua simu pale, alafu then kamtumia bidada pesa bana. Angalia kwenye simu yako, kuna kitu nimekutumia. Basi kiupore bidada akawa anaangalia, lakini alishtuka. Jesus, vipi vipi baby, shida nini? Umenitumia jamani milioni, jamani asante. Mwamba kamchapa na milioni. Kaona mchumba wake hayuko sawa, kajua ni lazima huenda anahitaji pesa. Mwamba kampatia pesa. Jamani wewe mwanaume ambaye unaangalia hii picha, ukiona mpenzi wako hayuko sawa, mpe pesa. Pesa siku zote ni sabuni ya roho. Atajisikia happy tu, haijalishi hata kama tatizo lake halihitaji pesa, ila pesa itamfurahisha. Huba lilizidi kunoga kati ya mshikaji pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Na siku ya leo ndio ilikuwa siku ya birthday ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama, na Mwamba alimletea zawadi. Ni asubuhi na mapema, mshikaji akawa anamwamsha mtoto kike kwa mabusu pale. Jamani, unaiangalia hii picha ambayo unajitia eti nina mpenzi, nina mpenzi. Siku yako ya birthday mpenzi wako alikuamsha kwa mabusu, alikuletea zawadi asubuhi na mapema, au yeye ndo alibaki anashangaa shangaa? Ndo kwanza unamtumia picha ya kuposti na hakuposti kabisa. Au ndo wapenzi wa mwaka 2026. Basi mshikaji akazidi kumpa makumbato mtoto wa kike, mabusu ni kama yote, huku anamwambia happy birthday to you my baby. Basi bidada akawa anaangalia ni nguo za thamani, nguo za hela nyingi kweli. Bidada alijisikia furaha vibaya mno. Na bidada kama unavyojua ni mtu wa mitandaoni.
Kwa zawadi ambazo mshikaji alimpatia, akaona ni vyema aweze kujiposti mtandaoni, aweze kujisifia. Huyu dada si akaona. Na huyu dada ukumbuke wakati bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama anaenda kwa mshikaji ambaye anaitwa Nelson, alikodisha nguo kwa huyu dada. Ni nguo nyingi kweli alizichukua ili mradi akienda kwa mshikaji aweze kuzitumia, na alimwahidi atamlipa pesa nyingi kweli baada ya kuweza kupewa na mshikaji. Huyu bidada si ameona, akawa analalamika vibaya mno. Yaani pesa yangu akijanilipa, kinaishi bado na nguo zangu, alafu kinanunuliwa nguo mpya, bado hakinipi hata pesa yangu. Kuba babake kitani koma. Huku bidada ni anaenjoy tu na hii familia ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson pamoja na mama yake, ni furaha tu. Lakini kwa huyu dada yani jisikii happy hata kidogo. Lakini bidada kamvuta, njoo bana tusherehekee kwa pamoja, leo ni birthday yangu. Basi akawa anamchukulia naye juisi yake pale, akawa anampatia, shika juisi. Amna bana, mimi sihitaji bana, shika bana, tujumuike kwa pamoja. Basi kabidada kaka anakunywa pale, safi, jambo zuri. Na bidada alichokifanya akamletea na zawadi ya nguo, kavaa hii na wewe upendeze bana kama sisi. Ndiyo jamani, kabadilishe hiyo bana, uvae upendeze. Kabidada basi mdogo mdogo kaka anaenda kubadilisha nguo bana, na kenye kakapendeze. Madha akawa anamsifia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama na kumuita ni binti mzuri. Na utoka uamini, mtoto alitoka amewaka. Nimependeza jamani. Ah, wewe. Wakawa wanasifiana tu pale kwamba kabidada kamependeza. Na huyu madha akawa anamshukuru mtoto wake kwamba ni binti mzuri, lakini bidada ambaye anaitwa Tomiwa ana nyashi kabisa, yani ana nyashi hata kidogo. Huko kwa mdogo wa Dunga Mawe kauwasha moto, alimvaa vikali rafiki yake na Ama, nipe location rafiki yako yuko wapi, la sivyo nakiwasha hapa. Lakini mimi sijui, hujui, nitakuchoma choma na hichi kisu. Alichomoa kisu, anahitaji kuweza kumchoma choma udada. Nipatie location, la sivyo nakuchinja sasa hivi, nikuchomoe masikio hapa. Sasa ngoja nimpigie niambie location ni wapi, mpigie chapu. Basi kama mpigie bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama aweze kumwambia location ipi. Vipi Ama, hivi ulisema unaishi location gani? Basi bidada akamwelekeza nyumba namba 29 mtaa wa Genius. Ah, basi hakuna shida. Basi dogo la Dunga Mawe kamnyang'anya simu pale. Unataka umwambie nini? Sikia nikwambie kitu kimoja, namfuatia kule kule. Dunga Mawe kaidi kwamba anamfuatia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama huko huko aliko, lazima akamlipe pesa yake. Unadhani mdogo wa Dunga Mawe akifika hapa nini kinafata? Kama unavyojua ni kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama anaficha siri uhalisia wake, anajulikana ni binti kutoka Marekani. Vipi kama mshikaji akijua kwamba ni binti kutoka hapa hapa nchini Nigeria, unadhani nini kitafata? Mimi nadhani usibonyeze kitufe chochote. Tuone je, mdogo wa Dunga Mawe akifika hapa ni nini hiko ambacho kitafata? Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius. Ni basi bana, mshikaji aliona kama mlango unagongwa gongwa, kuna mtu analeta fujo hapa nje. Basi mshikaji ikabidi aje kumcheki ni nani ambaye analeta fujo. Basi mshikaji akafungua. Utoka uamini ni dogo la Dunga Mawe. Nilikuja akiwa moto, njoo hapa pumbavu zako mjinga mkubwa wewe. Huyu nani? Mbona amekuja hapa kwa fujo hivi? Hadi madha akabaki anashangaa. Nimekuja hapa uso najikuta ni chizi. Mimi ni chizi zaidi yako. Ninachokitaka ni pesa yangu na nguo zangu. Ndio vitu ambavyo navitaka. Mwamba akabaki anashangaa, kivipi unamjua huyu? Ananijua vizuri kabisa. Mimi ndo designer wake. Mimi ndo namlea hapa mjini. Bidada alikuwa akimtuliza, hakuna cha kunituliza. Umekaa kwenye jumba la kifahari, hutaki kunipa pesa zangu. Una enjoy tu unajilamba, eh? Umesahau kwamba mimi ndo nakuweka mjini. Nipe nguo zangu. Jamani bibi, mimi simuelewi anamaanisha nini. Mimi bidada si akaanza kumkana huyu. Unataka kunikana? Pumbavu, leta wigi langu kwanza. We vipi? Mshikaji akasema unijui pumbavu zako wewe. Mwamba alihitaji kuweza kumwashia moto huyu dada. Basi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama akawa amezama zake mpaka ndina. Unataka nikupasue si ndio? Huyu dada akawa anahitaji kuweza kumpasua mshikaji, lakini bidada ambaye anaitwa Ama akawa amemtolea nguo zake. Shika nguo zako hizo hapo. Ndio, leta nguo zangu zote na pesa yangu naitaka. Ehe, baby kumbe unamjua. Hapo ndo mshikaji alipokuja kugundua kwamba kumbe huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama anajuana na huyu mdogo wa Dunga Mawe. Nahitaji pesa yangu ya kukukodishia hizi nguo. Na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tumiwa akatimba. Hey, kumbe nikapretenda, kumbe nikaongo.
Kumbe ni kaigizaji. Nilijua tu aka ni katapeli. Kumbe ni katapeli. Kumbe mpaka wigi unakodisha. Jamani, jamani baby usiamini. Ndio nikakodishaji. Mimi nakakodishia kila siku alafu hakihitaji kunilipa. Nahitaji unilipe nguo zangu. Pumbavu mkubwa wewe, mshenzi usiyekuwa na adabu. Mtoto wa Uswahilini tumekulea sisi wenyewe, alafu unaanza kutuletea ujinga. Bidada aliuwasha moto vibaya mno. Unaambiwa hivi, vita vya panzi sherehe kwa kunguru. Vita vya udada pamoja na Ama ni sherehe kwa mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa. Mwamba alikasirika, akawa na zama zake Ndina akiwa na hasira vibaya mno. Twenzao mama, na alimfungia mlango bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama, ishara ya kwamba hamuhitaji tena. Ehe, umelizika, umefurahia, umeniharibia, si ndio? Bidada alianza kuwasha moto na yeye. Kumbe anamudu bana mdogo adunga mawe. Kumbe analilia tu viwembe na visu, lakini ni mdhaifu vibaya mno. Licha ya yote, bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama alitimuliwa nyumbani kwa mshikaji. Ilikuwa ni huzuni kweli. Rafiki yake alikuwa akimuomba radhi kwa sababu yeye ndo kamuuza, lakini kamuelezea situation nzima. Usijilaumu rafiki yangu, najua hata kama ningekuwa ni mimi ningekutaja kwa design kama hiyo. Ilikuwa ni huzuni, rafiki yake alikuwa akimtuliza mwenzake kwa sababu alikuwa hana raha hata kidogo. Na huku kwa mshikaji utoka uamini, ana raha hata kidogo, anamisi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Na Madha alitimba, mwanangu, huna haja ya kujipa stresi. Lakini mshikaji anasema ndo hivyo mama, ila kuna muda naumia kweli kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Mrudishe mwanangu, mbona ni binti mzuri, hakuna kibaya alichokifanya. Kuongopa tu uongo mdogo, kila binadamu mbona anadanganya. Mrudishe, yule ni binti bora kweli. Huku kwa bidada apate usingizi, muda wote ni huzuni tu. Amemmisi kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson. Ni mwanaume ambaye tayari ameshampenda, ame fall in love, amekufa ameoza. Alijutia kumdanganya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson. Huku mwamba kila chakula ambacho akila kimepikwa na udada ni kibaya. Mama, hichi mwanamke akijui kupika. Ah, mwamba anakasirika vibaya mno kwa sababu dada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa hajui kupika kabisa. Mwamba anakasirika. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa amepoa hapa, kama unavyomjua ni cha uvivu. Madha kaenda jikoni kakuta tena jiko ni chafu. Hivi we mtoto, mbona ni mchafu hivi? Mbona mchafu hivi? Yaani ningetegemea kama wewe ni mchafu kiasi kama kile, nisingekuleta hapa kwenye nyumba ya mwanangu. Ule sio uchafu, kule ni kuzidi kwa uchafu. Lakini bidada leo kamlia wa mbuzi, kamlia wa me, kamlia wa nang'ata. Sinaongea nawe, niache kama nilivyo. Unanijibisha, ndio nakujibisha. Umenileta hapa mimi kama mke au kama mfanyakazi? Maana kila siku mimi ndo kufanya kazi, mimi ndo kupiga madeki, wa kufanya kila kitu. Lakini kunipeleka chumbani kwa mume wangu tukanjunjane hutaki, si ndio? Unaniweka mimi kama hapa kifanyakazi, si ndio? Nimekuchoka wewe mama mpumbavu mkubwa, wewe pamoja na kitoto chako. Ni nani ambaye anazungumza na mamangu kwa design kama hiyo? Unazungumzaje na mamangu kwa design kama hiyo? Hivyo una akili timamu, si ndio? Sio kwamba sina akili timamu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ah, umechoka? Basi hakuna shida. Kwa kuwa umechoka, ngoja nikuoneshe kitu. Madha alikuwa akishangaa. Akutegemea ubinti eti anamkoromea. Leo unanikoromea mimi? Kweli? Wewe si umechoka? Toka nje. Ondoka nje ya nyumba yangu pumbavu wewe. Wewe si umechoka unadai, lakini nilikuwa natania. Toka nje ya nyumba yangu pumbavu wewe. Mshenzi mkubwa, umesuka mabutu kichwani, una hata nyashi. Toka nje. Mwamba alimtimua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tomiwa. Tena kiende huko. Mtoto shetani huyu. Ndiyo mama, vibinti kama hivi ni vya kuangalia mama. So unaleta tu watu ambao hujajua vizuri. Ni kweli, alafu yule binti ni mchawi mwanangu. Hata kama ni mchawi, hapa hatoboi kwa sababu mimi nina nguvu ya Mungu mamangu. Hapa hatoboi hata kidogo. Ndio mwanangu, kama una nguvu ya Mungu hapo apeche, lakini yule binti ni mchawi. Basi bana. Wakati mwingine tena Madha alizidi kumsisitiza mtoto wake kwamba inabidi aweze kumrudisha yule bidada ambaye anakwenda jina la Ama kwa sababu ni binti bora. Mwanangu, hakuna namna. Lakini mama, nawaza nawezaje kufanya hivyo? Alinikosea, alinidanganya. Mwanangu, nani asidanganya? Kwani wewe hujawahi kudanganya? Hujawahi kuongopa? Mbona ni binti mzuri, ni binti ambaye anapambana, anafanya kazi ngumu. Na mimi nilivyomwona kwa mara ya kwanza, nilijua tu kabisa huyu binti aweze katoka kwenye familia ambayo anayezungumzia yeye, kwa sababu ni binti ambaye amefundwa, amefundika. Mwanangu, utokaa uwai upate binti kama yule. Uongo kidogo tu sikufanya ukamkosa mke ambaye ni bora. Mwanangu, mimi mama yako najua vitu vingi eti. Yule binti ukimkosa utajutia mwanangu. Madha alikuwa akimsisitiza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nelson kwamba aweze kumleta bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ama. Na bidada alitimba nyumbani kwa mshikaji. Samahani, nilikuta geti wazi nikaingia. Oh, sawa, ni fresh, ni fresh. Niambie nini ambacho kimekuleta hapa? Mimi kiukweli naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe Nelson. Najua nimekukosea, lakini sikuwa na namna. Unajua miaka 10 iliyopita nilipoteza wazazi wangu, na miaka 3 iliyopita nilimpoteza dadangu. Nilibaki na mdogo wangu wa kike tu mmoja. Anaumwa na hakuna mtu wa kuweza kumpatia matibabu kama pesa na dawa na vitu kama hivyo. Sikuwa na namna. Ikabidi nifungue Instagram na nilivyoposti tu nikakuta wanaume wananifuatafuata na wewe. Nikaona ni kama fursa ya mimi kuweza kupata pesa ya kuweza kumhudumia mdogo wangu dawa. Na kwa uzuri wewe ukawa ni mtu wa karibu sana kwangu, ikabidi niegemee sana kwa upande wako, alafu pia nilikuwa nimekupenda na ndio maana nikawa nimefanya vile. Sijawahi endaga kwa mwanaume hata siku moja. Kwa mara ya kwanza ndo nikaja kwako. Na ndio maana hata ulivyokuwa unaniambia vile kila kitu nikawa nashindwa hata kukwambia ukweli kwamba mimi sio mtoto wa kitajiri. Ikabidi niendelee kuongopa kwa sababu nilikuwa nakuhitaji. Ila sijaja hapa eti kwa sababu ya kusema eti turudiane, no. Nimekuja hapa kwa sababu nahitaji amani ya moyo. Naomba nisamehe tu kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Hicho tu ndo kimenileta hapa. Alafu bidada akawa anajichenga. Simama hapo. Unaenda wapi? Yule kabaki anashangaa, vipi unasema nisimame mimi au kuna mwingine? Njoo hapa mtoto mdogo wewe. Unaondokaje sasa? Unaondokaje sasa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Mshikaji akawa anamsogelea mtoto wa kike. Anaondokaje? Unakiachaje chombo kama hiki? Hata kama ingekuwa ni mimi nisingekiacha. Sikia nikwambie kitu mtoto wa kike. Ulichokifanya sio kosa kubwa sana. Ni kosa dogo kwa sababu hakuna binadamu asiyedanganya. Alafu mimi siku ile unaniambia eti wewe umesomea Marekani, alafu nikiangalia Kiingereza chako ni cha chenga chenga. Nilikuwa tayari nimesha kugundua, lakini sikuhitaji kufanya chochote kwa sababu tayari nilikuwa nimekupenda eti. Nilikupenda. Mwamba alishindwa kufanya chochote kwa sababu alikuwa tayari ameshampenda mtoto wa kike. Ila toka kitambo kuna namna alikuwa ameshamgundua kwamba huyu dada kuna vitu anaongopa, lakini kwa uzuri wa huyu mtoto, ha? Mtoto mzuri mzuri, kifua kifua, nyashi nyashi. Hata kama ingekuwa ni mimi bana. Na ndio maana mimi kwa sasa hivi nikipata tu nauli, nenda Nigeria mimi nikamchukua mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Ama, nije nivimbe naye Bongo. Si mademu wa Bongo ananikataa eti mimi sina sasampa, eti sina hela. Nikamchukua mtoto wa kike nije nivimbe naye bana. Mtoto mzuri mzuri, mtoto nyepe nyepe. Na mshikaji akaanza kupata juice ya miwa. Mama kutoka anasema, hayo ndo mambo anayataka, akawa anampigia makofi mshikaji. Mwamba ndiye anaona aibu tu mbele ya mamake, alikuwa anamnyonya mtoto hata juice ya miwa. Mwanangu, karibu tena kwenye maisha yetu. Basi madha akawa anamkumbatia pale na akamkumbatia na mtoto wake. Ndio hivyo bana, hii movie imenifunza kitu kikubwa. Hakuna binadamu asiyekosea. Kila mtu anakosea. Kama kila mtu anakosea, basi tujifunze kusamehe. Mimi ni Genius Sauti ya Ham Nang'ata, Genius Sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.